Tangu tumeanza mwaka 2017, leo ni siku ya 19, namaanisha mwezi wa kwanza, siku ya Alhamis mwaka 2017. Nyakati ngumu maishani huwa hazidumu daima, huwa ni za kitambo tu. Kwa hiyo ni marufuku kukata tamaa. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Kwa mara ya kwanza rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amefanya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam na rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kuhusu mwenendo wa usuluhishi wa mgogoro wa kisiasa nchini Burundi. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Asia Matona.
Mkapa amesema ameamua kutoa taarifa ya kazi anayoendelea kuifanya ya kuwa mwezeshaji wa mazungumzo ya mgogoro wa kisiasa nchini Burundi kwa Rais Magufuli kutokana na kuwa ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio amenikabidhi kusaidia mazungumzo pale, kuwapatanisha wale watu. Nilikuwa na mkutano wa siku moja pale Arusha juzi hii, halafu nilikuwa natazamia kwamba nitaripoti kwenye mkutano wa wakuu utakaofanyika mwezi ujao nafikiri. Tunaendelea kiasi gani? Basi nilikuja kumpa update ya mazungumzo haya.
Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Maendeleo wa Denmark Martin Herman, ambapo katika mazungumzo hayo wamejadili kuhusu uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Denmark, na pia wamekubaliana kuimarisha zaidi hususani katika masuala ya maendeleo ya kiuchumi. Wakati huo huo, Rais Magufuli amewateua mabalozi watano kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali, akiwemo Balozi Emmanuel John Nchimbi ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Brasilia, Brazil. Balozi Fatma M. Rajabu ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Doha, Qatar. Balozi Profesa Elizabeth Kiondo ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Ankara, Uturuki, huku Balozi Dr. James Alex Msekela ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania Geneva, Umoja wa Mataifa.
Asante sana Asia kwa taarifa hiyo kutoka Ikulu. Wakati serikali ikiwa katika mchakato wa utekelezaji wa sera mpya ya elimu, upungufu wa walimu na ule wa wale wasio na sifa na miundombinu isiyo rafiki imetajwa kuwa ni miongoni mwa mambo yanayochangia mdororo wa elimu hapa nchini. Nani amesema hayo na ni kwa nini amesema hivyo? Mimi ni kuombe ungane na taarifa ya Ntibashima Edward ambaye inasomwa kwako na Dr. Bahem.
Huu ni mwonekano wa shule za msingi zinazopatikana katika maeneo tofauti nchini. Kuna zile zenye hali nzuri na zile ambazo hali yake ni taabani. Uwepo wa walimu wasio na sifa na miundombinu ya shule nyingi nchini inaelezwa kutokuwa rafiki na kusababisha sekta ya elimu nchini kuyumba. Wadau wa elimu nchini tayari wameliona hilo na huu ndio ushauri wao kwa serikali.
Shule za msingi mwalimu anafundisha somo lolote. Sasa kama mwalimu alifeli somo la hesabu na wewe ukamwambia afundishe hesabu, unategemea nini? Kwa hiyo wanapoingia sekondari form 1 wanakuwa na msingi ambao sio imara.
Kauli hiyo inaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Haki Elimu John Kalage.
Kwamba kuna baadhi ya walimu wengi kwa asilimia kubwa hawana ujuzi na maarifa, kwanza ujuzi wa masomo wanayofundisha kwa kiasi kinachotakiwa, lakini pia uwezo wa kufundisha vizuri.
Katika kuhakikisha sekta ya elimu nchini inapata hueni, huu ndio mkakati wa miaka 5 wa Haki Elimu katika kuisaidia serikali.
Uwajibikaji wa wananchi na utoaji wa habari kwa wananchi kuhusiana na masuala ya elimu ni swala la ku promote transparency and accountability, uwazi na uwajibikaji.
Mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa maeneo nchini ambayo sekta ya elimu ipo katika hali tete, na sasa viongozi wa mkoa huo wako katika harakati za kuhakikisha wanarejesha heshima ya mkoa huo kielimu.
Mazingira yakiboreshwa na miundombinu ikawa ni mizuri sana, kila mmoja anaweza kavutika kuwa mwalimu. Halafu wale wote ambao wanafanya vizuri wana AAA waenda chuo cha ualimu. Serikali ya mkoa mpya wa Songwe ipo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba mipaka ya mkoa huo ambayo imeonekana kuwa changamoto kubwa kwa wakazi wake, kumradhi, inaainishwa na kufahamika Kwa urahisi, hususan pindi wanapohitaji huduma katika halmashauri za mkoa huo. Taarifa ya Anteba Shima Edward aliyepiga kambi katika mkoa wa Songwe inasomwa kwako na Tamim Adam.
Dakika 30 zinateketea katika mvutano baina ya mkuu wa mkoa wa Songwe na raia wa Zambia juu ya umiliki wa maeneo ya mpakani.
Ni uwanja wangu, okay, tofauti niseme uwanja wangu.
Yani hayo ni matusi, unaendelea kututukana kwa wewe una eneo kwenye nchi ya Tanzania, unaimiliki Tanzania.
Tukani, hapana.
Hapo ni mpakani mwa Tanzania na Zambia, eneo la Tunduma. Mvutano baina ya mkuu huyo wa mkoa na raia huyo ukahitimishwa hivi.
Nitachukua magari haya nitayaegesha pembeni kule kusubiri barua yangu ambayo niliandika.
Hakuna barua ya kujibiwa wewe bwana, huna barua hapa.
Nitayaweka.
This is no man's land. Tunataka no man's land ibaki wazi na watu waelewe.
Ni harakati za mkuu huyo wa mkoa Luteni mstaafu Chiku Galawa katika kupambana na wavamizi wa maeneo ya mipakani. Mkoa mpya wa Songwe ndio kwanza una mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake Januari 29, 2016 baada ya kumegwa kutoka mkoa wa Mbeya. Hii ndiyo Songwe ambayo jina lake limetokana na mto Songwe.
Mkoa wetu wa Songwe una wilaya 4, wilaya Ileje, wilaya ya Momba, wilaya ya Songwe ambayo ilimegwa kutoka wilaya ya Chunya iliyoko mkoa wa Mbeya, lakini na wilaya mama wilaya ya Mbozi. Lakini vile vile tuna halmashauri 5 ndani ya mkoa wetu wa Songwe.
Na huu ndio ukubwa wa mkoa huo.
Mkoa wetu una idadi ya watu milioni 1 na kama 100,000 hivi, na vile vile ukubwa wa mkoa wetu ni kilomita za mraba 24,000.
Mkoa wa Songwe unapatikana katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ukipakana na nchi za Zambia na Malawi. Katika kuelekea kwenye uzinduzi wake, Clouds TV itaendelea kukuletea mengi kutoka mkoani Songwe.
Mkoa mpya wa Songwe wenye wilaya 4, Mbozi, Ileje, Momba na Songwe. Tunatakia kila la heri katika kujenga mkoa mpya na kila kitu kiweze kuendelea kuwa kizuri zaidi. Umoja wa wachonga vinyago Mwenge jijini Dar es Salaam umelalamikia kitendo cha serikali kutaka kuwaondoa katika eneo hilo wanaofanya kazi wao, na wamefanya kazi hapo kwa zaidi ya miaka 50. Saleh Masudi ametembelea eneo hilo, anakuja na taarifa zaidi.
Huyu ni Rais John Pombe Magufuli akitoa zawadi ya kinyago kwa mgeni wake kama ishara ya upendo na shukurani kwa kuitembelea Tanzania. Zawadi ya kinyago kwa wageni wanaoitembelea Tanzania ni zawadi ya heshima. Na kwa hapa nchini, eneo maarufu kwa uchongaji wa vinyago ni Mwenge, ambapo wachongaji kutoka mikoa mbalimbali hukusanyika kuonesha talanta zao. Licha ya kuwepo hapo kwa zaidi ya miaka 50, lakini sasa hofu imetanda miongoni mwao baada ya kamishina wa ardhi kuwataka waondoke. Huyu ni mmoja wa wazee wanaochonga vinyago Mwenge Vinyagoni, anayefanya kazi zake hapo tangu miaka ya 60, na hiki ndiyo kilio chake.
Wanapokuja wageni kutoka nje, wanatoa hizi bidhaa zetu za sanaa hizi, wanawakabidhi wale wageni kutoka nje. Sasa leo kama tunatoa ili eneo ambalo sisi tumepewa hii kufanyia kazi ya uchongaji, tunampa mfanya biashara. Je, wale wageni watakapokuja watapewa nini?
Katika madai ya kamishna huyo wa ardhi ni kwamba amewahi kuzungumza na viongozi wa eneo hilo kuhusu uamuzi huo. Je, tamko la viongozi wa stafu wa umoja huo ni lipi?
Na vikundi vyenyewe ndivyohudhuria, hatukuja kubaliana sisi. Sisi tunasema sisi tumeomba uwanja ule kwa ajili ya kufanya kazi yetu ya uchongaji.
Tunashangaa viongozi wenye weledi wa sheria kusema mazungumzo ni makubaliano. Hatukuwa na makubaliano yoyote.
Clouds TV ikataka kujua juu ya jambo hilo kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya sanaa, ambapo amekiri kupokea malalamiko ya wachonga vinyago hao.
Huu ni mgogoro ambao sisi kama wizara tumeufikisha Wizara ya Ardhi. Hivi tunavyoongea waziri wa ardhi yuko nje, tulikuwa tunasubiri akija tufanye kikao.
Sitachoka kukushukuru kwa kutumia muda wako, fedha yako kuandika ujumbe mfupi wa maandishi ili kutoa maoni kwa habari ambayo unahisi unaipenda zaidi. Lakini nitasoma maoni ya kwako kwa habari hii ya umoja wa wachonga vinyago. Nafahamika katika ukurasa wangu wa Facebook Clouds News. Mwewe kama ilivyo kawaida ameruka pia, na leo ameruka wapi? Nikukaribishe tuweze kuungana na Jicho la Mwewe.
Huu mpango wa Tanzania ya viwanda ukianza, basi uanzie hapa, maana malighafi ya embe ni ya kutosha mno. Embe zinazagaa mpaka zinamsononesha mwewe. Zamani ukanda wa pwani ndiyo uliokuwa ukisifika kwa embe, lakini sasa embe kila kona. Wakati wa msimu, juu na chini ya miembe hakuna tofauti. Ona hapo, ona embe hizo hazina kazi, watu wamekula mpaka sasa wanaziangalia tu. Ndugu zangu, hapo ni kijiji cha Kisoli Butiama huko. Ona embe hizo. Sasa viwanda vya kutengeneza juisi vikianza, malighafi ya embe siyo ya kutafuta, ni kutumia tu. Watanzania wajae mahela. Mwewe hana wasiwasi na zao hili, lipo la kutosha. Na sasa anachokifanya mwewe ni kutia dua tu ili Tanzania ya viwanda ifanikiwe, maana embe zipo za kutosha, malighafi ya juisi hiyo. Mwewe ameonesha, halafu anaruka zake mwewe huyo.
Mwewe alipoanza kusoma tu kasema ni wapi hapo, ni wapi hapo? Aliposema Kisoli Butiama. Sawa bwana, tutaungana baadaye kwa habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.